The name of the Lord. And those emotions,
Na zile hisia
they are the ones that sometimes determine
ndio zinazotambua
our feelings.
zile hisia zetu.
Vile tunajisikia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maybe to just give examples of the emotions that we can have.
Wacha tukataje tu kwa mfano baadhi ya hisia ambazo tunaweza kuwa nazo.
We have happiness,
Tuna furaha, kuna huzuni, kuna uoga na kuna pia hasira.
sadness, fear, anger. Praise the name of the Lord.
Amen.
Those are the different emotions that we can have at one particular time in our life.
Hiyo ni mifano tu ya hisia ambazo tunaweza kuwa nazo katika maisha yetu ya kawaida.
So just the way sometimes we can be injured in our physical body,
Jinsi tu wakati mwingine tunaweza umia katika mwili wetu,
sometimes we can be injured in our emotional aspect of our life.
pia wakati mwingine vivyo hivyo tunaweza umia katika hisia zetu,
And this results to emotional pain.
na hii inasababisha machungu katika hisia.
Praise the name of the Lord. And the issue about emotional pain, it is not visible to everyone.
Na tukisema kwamba hisia, maumivu ya hisia, hizi ni vitu ambavyo havionekani kwa macho ya mtu.
Sometimes we come to church
Wakati mwingine tunakuja kanisani, tumevaa vizuri jinsi ulivyo, tumejipaka mafuta,
when we have dressed very well, we have applied some oil in our faces, but sometimes no one understands people's hearts and the pains they have in their heart.
lakini hakuna mtu anayeelewa machungu yaliyo ndani ya mwili wako na moyo wako,
Because sometimes, because of life experiences,
kwa sababu ya mazoea ambayo umekutana nayo katika maisha ya kawaida.
sometimes there are things that can hurt your feelings or your emotions.
Wakati mwingine unakutana na mambo ambayo yanaumiza hisia zako,
And it is important we discuss this.
na ni vema tukaweze kujadili haya.
I think in the recent past,
Nafikiria katika muda uliopita, katika taarifa,
in the news, we hear a lot of people committing suicide.
huwa tunasikia watu wengi wakijiua ama wakiua wengine.
Or killing other people, others going into depression.
Wengine wanaua wengine, wengine wanazama katika depression.
When this happens,
Haya yanapotendeka,
it is just accumulation of emotional pain that has not been addressed.
ni ile mkusanyiko wa maumivu ya hisia ambayo yameweza kurundikana ndani ya moyo,
And sometimes people don't know they are hurting.
na watu wengine hawatambui machungu yao,
And the hurting continues.
na yale machungu yanaendelea kuzidi.
And when you hear someone has killed themselves,
Na ukisikia kwamba mtu amejiua,
people are wondering, what happened? We saw them happy. They were okay. What is it?
watu wanashangaa kwa sababu waliwaona wakiwa sawa.
I remember last December, I think there was that news of a child, a 10-year-old child who killed themselves in Juja.
Nakumbuka kule Disemba kulikuwa na matangazo kama hayo kwamba kuna yule mtoto ambaye alijiua kule Juja.
That child was of a friend that we know as a family. Simon knows that family.
Yule mtoto tulikuwa tunamtambua na tunamjua vyema.
And when you're asking what happened, the story was the child was beaten, and now the next thing, she went and hung herself.
Najua unajiuliza nini ilitendeka. Mtoto alipigwa na akasikia machungu na akaenda baadaye akajiua.
But do you know that beating was not the thing that made that child to go and kill themselves?
Lakini je, wajua kwamba hiyo kupigwa sio iliyosababisha yule mtoto kujiua?
It was accumulation of emotional pain, and probably it went unnoticed.
Ni mkusanyiko wa yale machungu ya hisia ambayo yalikuwa hayajatambulika.
And so that time that that child was beaten,
Na kwa ile wakati yule mtoto alipigwa,
the child must have reached the optimum.
ni kama alikuwa amefika kilele,
And that was just a trigger.
na ile ilichochea tu.
So what we are saying, once in a while in our lives,
Kile tunachosema ni kwamba mara moja au mbili katika maisha yetu
we shall experience those incidences.
tutapitia mambo kama hayo.
We shall be hurt emotionally.
It's possible to be injured emotionally,
Na ni muhimu tuelewe kwamba ni kawaida kuumizwa katika hisia.
but how we deal with that emotional pain is what matters.
Lakini tutakabilianaje na hizo hisia?
Maybe to just list some of the sources of those things that can emotionally traumatize us.
Wacha tukataje tu vitu ambavyo vinasababisha machungu ya hisia.
Some of them,
Baadhi yake tu.
for example, loss.
Mfano,
Loss.
kupoteza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Loss, and loss can be loss of many things.
Kupoteza, na mara nyingi unaweza poteza vitu vingi.
It can be loss of a loved one,
Unaweza poteza mpendwa wako,
loss of a mother, a father,
unaweza poteza baba, mama, ndugu, mtoto, mpenzi wako.
a child, a spouse. It can be loss of a job.
Unaweza poteza kazi.
It can also be loss of an opportunity.
Pia unaweza poteza nafasi fulani.
Another thing is experiences in life.
Pia ingine ni
Some of the things that can cause emotional trauma.
hizi ni vitu ambavyo husababisha machungu ya hisia.
Yes, so tunasema some experiences in life.
Mambo mengine ambayo unakumbana nayo katika maisha ya kawaida, mfano
For example, struggling with a chronic illness.
ile ambayo unang'ang'ana na magonjwa ambayo hayaponi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And having suffered abuse.
Kuweza.
Abuse. Praise the name of the Lord. Tunasema Kiswahili ni ngumu sana, especially because some words ni ngumu to interpret them in Kiswahili, but we excuse. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yeah, so maybe another one is caring, maybe even for a sick person for a long time.
Ya, unaweza tendewa jambo ambalo ni mbaya, alafu pia mara nyingine unaweza kuwa unauguza mtu kwa muda mrefu.
Yes, so all those are some of the examples of what can cause emotional pain.
Haya yote ni mifano ya vitu ambavyo husababisha maumivu ya kihisia.
Another one is relationships.
Jambo lingine ni uhusiano.
And I think this is the main source of emotional trauma.
Na nafikiria kwamba hii ndilo chanzo kubwa ya maumivu ya kihisia.
Emotional trauma, most of the traumas we have in our lives,
Maumivu mengi ya kihisia ambayo tunayo katika maisha yetu,
most of them are out of relationships.
mengi yao yanatokana na uhusiano.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unmet expectations. Sometimes they are unmet expectations.
Kuna mambo ambayo tunatarajia na hatuyatimizi.
Yeah, there are things that we expect from people around us that we don't get them, and sometimes they emotionally wear us down.
Mambo ambayo tunatarajia kutoka kwa watu na hatuyapati yanaweza pia kusababisha maumivu ya kihisia.
The relationships can be anything. They can be friendship relationships.
Uhusiano inaweza tofautiana. Tunaweza kuwa na uhusiano wa kirafiki,
It can be a relationship in the context of marriage.
unaweza kuwa na uhusiano ule wa ndoa,
It can be parent-child relationship.
ama uhusiano wa mtoto kwa mzazi.
And even it can also be a relationship with the young people. We have the relationships of dating and such things.
Na pia kunaweza kuwa na uhusiano ule wa vijana wadogo, ile ambayo ni ya
Wakitafuta wapenzi wao. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yeah, so all those are different relationships that can be there.
Kwa hivyo hayo yote ni baadhi ya uhusiano ambayo unaweza kuwepo.
And sometimes there can be trauma out of those relationships.
Na wakati mwingine kunaweza tokea maumivu ya kihisia kutoka katika uhusiano huo.
I think all of us, we have been hurt by our friends.
Nafikiria kwamba kila mmoja wetu ameumizwa na rafiki ama ametiwa machungu na rafiki.
There's someone probably you had trust in them,
Kuna mtu ambaye ulikuwa unamwamini,
but somehow they have let you down.
lakini wakakuangusha.
Bwana Yesu asifiwe. Maybe the topic is so hard to interpret, but we thank God. Either way, the Holy Spirit will help us understand.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so we are saying friends are some of the people who can hurt us emotionally.
Kwa hivyo tunasema kwamba marafiki ni baadhi ya watu ambao wanaweza sababisha machungu katika hisia zetu.
If there's someone you remember, when you remember them, you feel a lot of bitterness.
Iwapo kuna mtu ambaye ukimkumbuka unajawa na machungu,
Just know that person hurt you emotionally.
jua tu kwamba huyo mtu alikutia machungu kihisia.
But we are here to discuss about how we can get healed emotionally.
Lakini leo tuko hapa kujadili jinsi ya kupona machungu ya kihisia.
Praise the name of the Lord. Even in our marriages,
Hata katika ndoa zetu,
sometimes there is a lot of emotional pain.
wakati mwingi unapata tuna machungu ya kihisia
Because the expectations we had,
kwa sababu ya matarajio tuliyokuwa nayo hayakuweza kutimizwa.
they have not been met. Sometimes I ask myself,
Wakati mwingine huwa najiuliza,
if I'm to be given a chance to marry again,
iwapo ningepewa nafasi ya kuoleka tena,
can I choose the same person I have today?
je, ningemchagua yule ambaye ninaye leo
Or I would have changed?
ama ningebadilisha mawazo?
Because there are people who have experienced a lot of emotional trauma even in their homes.
Kwa sababu kuna watu wengi ambao wamepitia machungu ya kihisia katika boma zao.
And it is important we discuss this because we always say unajua the way we talk to, we tuko tunasoma atoms in chemistry.
Na ni vema
Hii iko na so many atoms put together.
na tunasema kwamba meza kama hii ina atoms nyingi ambazo zimewekwa pamoja.
So with the church,
Kwa kanisa,
the unit that determines how the church is, it is the family.
kile kitengo ambacho kinatambua kanisa ni familia.
If the family is strong,
Familia ikiwa na nguvu,
the church will definitely be strong.
pia kanisa litakuwa na nguvu.
But if the home is hurting,
Lakini kama familia ina machungu, hata kanisa pia itakuwa na machungu.
even the church is going to hurt. So there are many people who are hurting.
Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wanaumia.
And I think even in the latest statistics,
Na hata nikiangazia hesabu za hivi punde,
they have talked of a lot of divorces and even separation.
wamezungumzia mambo mengi ya kuachana
Kwa ndoa.
na kutoka katika ndoa.
Praise the name of the Lord. Amen. People are no longer able to tolerate one another.
Watu kwa sasa hivi hawawezi vumiliana.
And when a marriage is coming to a point of separation,
Na wakati ndoa inafikia mahali pa kuachana, wakati mwingi
most of the time, there's a lot of emotional trauma
kuna maumivu ya roho kwa wingi ambayo imejaa ndani ya hiyo jamii, pengine kwa mtu mmoja ama kwa hao wote.
that is there to either one party or for both. And by the time separation comes,
Na kwa wakati utengano unakuja,
it is because of accumulation of all that pain.
chanzo chake ni ile mkusanyiko ya yale maumivu mengi.
And I think it is also important we look at that, how we, even in the marriage context, how we are treating one another.
Na ni muhimu pia kuzungumzia jinsi tunavyoleana katika ndoa,
Praise the name of the Lord. Because we are saying when the family is strong, the church will definitely be strong.
kwa sababu tunasema kwamba jamii inapokuwa na nguvu, kanisa pia linakuwa na nguvu.
Let us love this union that God started.
Wacha tukaweze kupenda uhusiano huu ambao Mungu alianzisha,
Let us treat one another with kindness.
tukaweze kuleana kwa upendo.
You know, when you were reading stories, storybooks kitambo,
Wakati mwingi, wakati ulikuwa unasoma vitabu vya hadithi
most of them, they lived happily ever after.
nyingine, ulipata kwamba wengi wao walikuwa wanaishi kwa furaha baada ya,
But those were just stories.
lakini hizo zilikuwa tu hadithi.
Sometimes in homes, challenges come.
Wakati mwingine pale nyumbani changamoto huja,
And sometimes when we are not able to handle them, sometimes we can hurt one another.
na wakati mwingine unapata kwamba zikitushinda kusuluhisha zitaweza kuumiza mmoja wetu.
So I think we also need to reflect even in our homes, what could be hurting us.
Kwa hivyo nafikiria kwamba inatakana pia tufikirie kuhusu jamii zetu na tukaone kwamba kile kitu ambacho kinatuumiza sisi kama jamii.
Some people got married with a lot of anticipation,
Wengi wetu tuliingia katika ndoa tukiwa na matarajio mengi,
but sometimes those expectations are not met.
lakini mara nyingi unapata hayo matarajio hayatimizwi.
But it is good to speak out and to address the issues that may be there.
Lakini ni vizuri tukaweze kunena na tukaweze kusuluhisha mambo kama hayo.
So we were just looking at sources of emotional trauma.
Tulikuwa tunaangazia tu chanzo cha maumivu ya kihisia
And we have looked at different relationships.
na tumeangalia mahusiano tofauti tofauti.
There are many, but maybe the last one is parent-child relationships.
Ni mengi sana, lakini ningependa tukaangazie uhusiano wa mzazi na mtoto.
Yeah, sometimes when we are being brought up or even bringing up our children, sometimes we can traumatize them emotionally.
Wakati mwingi, wakati tulikuwa tunalelewa na hata tunapolea watoto wetu, tunaweza kuwaumiza kihisia.
There are still people who have very maybe painful memories of maybe how their parents didn't care for them.
Kuna watu wengi sana ambao bado wana kumbukumbu za jinsi walivyolelewa na wazazi wao.
Or maybe there's something you expected of them and they didn't do it.
Ama kuna kitu ambacho ulikuwa unatarajia wazazi wako wakufanyie na hawakufanya.
Maybe to just give an example, I remember when we were planning our wedding.
Nikipeana tu mfano, wakati tulikuwa tunapanga mambo ya ndoa yetu,
I'm the firstborn in our family.
yeye ni mzaliwa wa kwanza katika jamii yangu.
I don't know for what reason, but I can say at that time, my dad's heart was very hardened.
Sijui kwa nini, lakini moyo wa baba yangu ulikuwa mgumu.
He made things quite difficult for us.
Alifanya mambo yakakuwa magumu sana kwetu.
In fact, one time Simon told me,
Hata usiku moja mume wangu
you have to decide either your mom, I think you have to decide between me and your parents.
akaniambia kwamba sasa ni wewe kuamua kama ni mimi au ni baba yako.
And I was so torn apart.
Na nikawa nimevunjika moyo.
Praise the name of the Lord. But I thank God because God worked it out for us.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu aliweza kutusaidia.
But as I was reflecting on this topic,
Lakini nilipokuwa nikiangazia
this message, I realized that must have been a trauma in my life.
ujumbe huu, nikagundua kwamba hiyo ilikuwa machungu ya kihasilia.
And after the wedding, we really had to work things. You know, sometimes you stay for a long time even without calling. In fact, my dad started complaining.
Na baada hata ya hiyo harusi tulikaa muda mrefu sana bila kucommunicate hadi baba akaanza kulalamika.
So basically what I'm saying, sometimes even when we are relating with our children,
Kwa hivyo mambo ambayo ninasema kwamba ni wakati mwingi tunapohusiana na watoto wetu
we can traumatize them emotionally.
tunaweza waumiza kihisia.
It's good to be sensitive.
Ni vizuri kumakinika.
It is important to be aware
Ni vyema tukaweze kutambua
so that the children do not grow with that emotional trauma.
ili kwamba watoto wetu wasikuwe na machungu ya kihisia.
If you are having children in school,
Wapo kuna watoto pale shuleni,
work hard and educate them.
jaribu sana ukawasomeshe,
Meet their needs as a parent.
wacha ukakutane na mahitaji yao kama mzazi.
Let us not neglect children, because some of them grow with a lot of issues.
Tusiwaache,
Because I'm usually in a college.
kwa sababu wengine wao hukua na mambo mengi.
I work in a college.
Yeye anafanya kazi katika taasisi fulani,
And sometimes when we are counseling children, I mean the students,
na wakati mwingi, wakati ambapo wanakuwa na session ya kuwapa mawaidha,
counseling, we realize there's a lot of issues from home.
wanakumbuka kwamba, wanatambua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanasababishwa
Some is how they grew up
na wengine ni kuhusu jinsi walivyokuwa na mambo mengi.
and all that. Also, maybe to go quite fast because of time, when I was talking about parent-child relationship, also it can happen the other way.
Na pia tukisonga kwa haraka,
Sometimes children can hurt their parents.
nikiongea kuhusu uhusiano wa mzazi na mtoto, pia watoto wanaweza kuwaumiza wazazi wao.
Maybe there's a child you sacrifice a lot for them to learn.
Pengine kuna watoto ambao umejitolea sana ili wasome,
But at the end of the day, the grade they brought,
lakini mwishowe ile alama ambayo wanakuletea inaumiza moyo.
it was so discouraging. So some of those things can make us to be
Hivyo vitu kama hizo zinaweza kusababisha machungu katika hisia zetu.
And we are looking at this so that each one of us can start thinking, what are those pains that I have in my life?
Na tunazungumzia mambo haya ili kwamba kila mmoja wetu akaweze kutambua ni machungu gani ambaye anapitia katika maisha.
Maybe I don't want to forget the young people,
Na pengine sitawasahau vijana wetu,
because the young people also suffer a lot of emotional trauma,
kwa sababu vijana pia wanapitia machungu mengi ya kihisia.
because most of the broken relationships and such things.
Mara nyingi unapata kwamba ni mahusiano yao ambayo imebomoka.
Maybe you had someone you had so much hopes with.
Pengine umepoteza mtu ambaye ulikuwa na matumaini makubwa ndani mwake,
Yaani kuna mtu ulikuwa unafikiria
mtaenda mpaka muoane.
praise the name of the Lord, but they let you down the last minute.
Amen. Lakini unapata kwamba amekuacha mara ya mwisho
And they have moved on with their lives.
na anaendelea na maisha yake.
And they are actually doing very well on the other side.
Na pia wakati huo upande mwingine wanaendelea vizuri.
Yeah, so there are many people who are hurting because of different things.
Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wametiwa machungu kwa ajili ya mambo tofauti tofauti.
But today we want Jesus to heal us.
Lakini leo hii tunataka Yesu akatuponye.
And we just want to reflect on the passage that we have read today.
Na tunataka tukaweze kuangazia ile sura ambayo tulisoma.
John 11 is talking about the story of Lazarus.
Yohana 11 inaongelea kuhusu hadithi ya Lazaro.
And we are seeing a family that was experiencing an emotional pain.
Na tunaona jamii ambayo ilikuwa inapitia machungu kiasi
And we just want to, at the beginning of that chapter,
kuanzia mwanzo wa hiyo sura.
the Bible says
Biblia inasema
Lazarus was ill.
Lazaro alikuwa mgonjwa.
And then it goes on to describe the sisters there.
Inaendelea kuelezea dada zake.
And so when Lazarus was sick,
Na wakati huo Lazaro alipokuwa mgonjwa,
the sisters sent a message
madada zake wakatuma ujumbe kwake Yesu, wakasema, Bwana, yule unayempenda ni mgonjwa.
to Jesus. And they said, Lord, the one you love is ill. The one you love is ill.
Yule umpendaye ni mgonjwa.
From that description,
Kulingana na hiyo maelezo,
it tells us that Lazarus and the sisters had a relationship with Jesus.
inatuonyesha kwamba Lazaro na dada zake walikuwa na uhusiano.
And when Jesus received those news,
Na Yesu alipopokea ujumbe huo,
the Bible says Jesus responded, this illness will not end up in death.
Biblia inasema kwamba alisema, huu ugonjwa sio wa kufa, la
No, it is for the glory of God that
ni wa kumtukuza Mungu,
the Son of God may be glorified through it.
ili kwamba Mungu akaweze kujitukuza.
So one thing I just want to say, as Christians,
Kitu moja tu ambacho nataka kusema kama Kristo,
we are not immune. We are not immune. Eh? Pia sisi tunaweza pata emotion, we can be traumatized emotionally.
sio kwamba hatuwezi pata machungu ya
Ya kihisia.
kihisia
Praise the name of the Lord. Being born again,
kwa kuzaliwa upya.
it doesn't mean we shall not have such experiences.
Haimaanishi kwamba hatutapata mambo kama hayo, lakini
But the good thing, who can take away our pains?
ambaye anaweza tuondolea machungu.
So we are saying when Jesus received those news, he said that the sickness will not end up in death,
Yesu alipopokea ujumbe huo akasema kwamba ugonjwa huu sio wa kufa, lakini ni kwamba mwana wa Adamu akaweza kujitukuza.
but it's for the glory of God. But when you proceed on in that story,
Lakini unapoendelea na hadithi hiyo,
Lazarus actually died.
Lazaro aliweza kufariki.
Lazarus died, despite Jesus having said that.
Alikufa ijapokuwa Yesu alikuwa amenena mambo hayo.
Lazarus later died.
Lazaro alikufa baada yake.
And what I was learning about this,
Kile nilichokuwa najifunza kuhusu hii,
when you are undergoing that painful moment
wakati unapokuwa kwenye machungu
or that tough situation in your life,
ama ile hali ngumu katika maisha yako,
what can take you far?
ni kile ambacho kinaweza kupeleka mbali
It is to know what is the word of God over that issue.
ni kujua neno la Mungu juu ya hilo jambo.
You see, Lazarus died.
Yesu, Lazaro alikufa, Lakini Yesu alikuwa amenena nini?
But what had Jesus said? Because that word that Jesus has declared upon your situation
Kwa sababu lile jambo ambalo Mungu ametangaza katika hali yako, hilo ndilo litakalobeba siku, hata kama itakuwa mbaya zaidi.
is the one that will carry the day. Even if that situation is going to worsen, you will cling on that word.
Ukikwamilia hilo neno.
You know, sometimes when you are in problems,
Wakati mwingi ukiwa kwenye shida,
we seek maybe help from so many other people.
unapata tunaanza kutafuta usaidizi kutoka mahali pengine, na wakati mwingi tunasikiza sauti nyingi
And sometimes so many voices can speak to us until we are so confused to even know what is Jesus saying.
hadi unapata kwamba tumechanganyikiwa hadi hatujui kile Yesu anasema.
But I want to encourage us.
Lakini nataka nikuatie moyo kwamba wakati huo ambao ni mgumu, ile hali ambayo imekuwa ngumu,
That moment that is tough, that situation that is, what is Jesus saying about it?
je, Yesu anasema nini kuihusu?
When you see God, what word is Jesus telling you about that situation?
Wakati ambapo unaona Yesu, unatambua kwamba ni nini ambacho ananena juu ya hali hiyo.
Even if that marriage seems like it's at the verge of breaking,
Hata kama hiyo ndoa imefika mahali ambapo haiwezekani, je, Yesu anasema nini kuihusu?
what is Jesus saying about it? Even though things are worsening day by day,
Hata kama vitu zinaendelea kuwa mbaya siku baada ya nyingine, je, Yesu anasema nini kuihusu?
what is Jesus saying about it? So when we know what God is saying about our situation,
Kwa hivyo tunapotambua kile ambacho Yesu ananena juu ya maisha yetu, hata kama itakuwa mbaya zaidi, hata kama itaonekana haikuji kuwa mzuri, tukaweze kukwamilia neno la Mungu.
even though it worsens, even though it seems it is not improving, we cling on that word of God. So for Lazarus, he died.
Kwa hivyo Lazaro alikufa, na wakati alikufa,
And you know when he died, now a bigger testimony was to be done.
ushuhuda mkubwa ulitakana ufanyike.
So the Bible says now, later Jesus went.
Biblia inasema kwamba baada yake Yesu alienda.
And actually, what happened is that after Jesus received the news, he didn't go immediately.
Wakati alipata ujumbe hakuenda wakati huo.
The Bible says he took 2 more days.
Biblia inasema alichukua siku mbili baadaye.
And I was wondering, why did Jesus take 2 more days?
Na nilikuwa najiuliza kwa nini alichukua siku mbili?
And because we've been studying about emotional trauma,
Kwa sababu tumekuwa tukiangazia kuhusu machungu ya kihisia.
I don't know how you'd feel if you are in a difficult moment.
Lakini sijui ungehisi aje wakati ungekuwa kwa hali ngumu.
You call upon your friend, and your friend doesn't come immediately.
Unamuita rafiki yako na rafiki yako haji,
And your situation worsens.
na hali yako inaendelea kuwa mbaya.
So I can see a family that was traumatized emotionally.
Kwa hivyo naona jamii ambayo ilikuwa na machungu ya kihisia,
They had called on Jesus, their friend.
walikuwa wamemuita Yesu rafiki yao, lakini Yesu hakukuja wakati huo, alichelewa.
But Jesus didn't come at that time. He delayed. But you know, in God, delay is not denial.
Lakini katika Mungu kuchelewa sio kukataliwa,
Because what stands is the word that Jesus spoke.
lakini kile ambacho kinasimama ni neno ambalo Yesu alisema.
So Jesus might have delayed, but that didn't mean that there was no hope for Lazarus.
Kwa hivyo Yesu anaweza chelewa, lakini haimaanishi kwamba hakukuwa na jambo mzuri kwa Lazaro.
Praise the name of the Lord. So Jesus delayed, but later he went.
Amen. Kwa hivyo Yesu alichelewa, lakini baadaye alienda.
And you know, when Jesus went,
Na Yesu alipoenda,
Lazarus was already dead.
Lazaro alikuwa tayari amekufa.
And I was trying to read in that chapter to see who informed, because when Jesus decided to go with the disciples, he told them,
Wakati Yesu alikuwa anaenda na wanafunzi wake, aliwaambia kwamba rafiki yetu Lazaro amelala, lakini naenda kumwamsha.
our friend Lazarus has fallen asleep, but I'm going to wake him up. Okay, sleeping meant death.
Ile kulala ilimaanisha amekufa, lakini wanafunzi hawakuwa wanaelewa, walimfikiria kwamba analala tu kama kawaida.
Although the disciples were not understanding, they thought ni natural sleep. So Jesus was already informed that knew Lazarus had died.
Kwa hivyo Yesu alijua kwamba Lazaro alikuwa amekufa.
Unlike the other time we found that someone went to inform Jesus that Lazarus is sick.
Bali na ile wakati mwingine ambao Yesu aliambiwa kwamba Lazaro ni mgonjwa.
When Lazarus died, we don't see anyone informing Jesus that Lazarus has actually died.
Wakati Lazaro alikufa, hatuoni mtu yeyote akimwambia Yesu kwamba Lazaro ameaga.
But that makes me know that Jesus knows our situation.
Hiyo inanikumbusha kwamba Yesu anajua hali zetu.
He doesn't need to be informed.
Haihitajiki hata kuambiwa.
In fact, when we go to pray,
Kwa hivyo tukienda kwenye maombi, si kwamba yeye hajui.
it is not that Jesus is not aware. Sometimes that prayer is just to express ourselves before him.
Wakati mwingine ni kuweza
With our situations.
Na kitu ambacho kinafanya ninasema kwamba Mungu anajitambulisha na hali zetu.
He didn't require anyone to inform him that Lazarus had died.
Hakuhitaji mtu kumwambia kwamba Lazaro ameaga.
And actually we have the shortest verse there in the Bible which says Jesus wept.
Ndiposa kuna ile mstari ndogo sana, fupi sana katika Biblia inasema kwamba Yesu alilia.
And Jesus weeping just shows us that Jesus identifies with our emotional pain.
Na Yesu kulia inamaanisha tu kwamba yeye anajitambulisha na hali zetu.
So maybe to just conclude, because the topic can be long,
Kwa kumalizia tu, maana ujumbe unaweza kuwa mrefu.
I don't know what issues we are having in our lives.
Sijui ni hali gani ambayo tunapitia maishani mwetu.
When you look at your life, what are those situations that come to you with a lot of pain and a lot of trauma?
Unapotazamia maisha yako, je, ni hali gani ambayo inakukujia na machungu ya kihisia?
Because we are here to be healed by Jesus.
Kwa sababu tuko hapa kuponywa na Yesu Kristo.
What is that that is causing a lot of pain in your life?
Je, ni kitu gani hicho ambacho kinasababisha machungu ndani ya moyo wako?
When Jesus was going to resurrect Lazarus,
Wakati Yesu alikuwa anaenda kumwamsha Lazaro, akasema kwamba mimi ni uzima na pia mimi ni ufufuo.
he said, I'm the life and the resurrection. So God is there to heal us and our situations.
Kwa hivyo Yesu yuko hapa ili akaweze kutuponya katika hali zetu.
Whatever has died in our life,
Kile ambacho kimekufa ndani ya maisha yetu,
that happiness that has gone, that joy that has gone,
ile furaha ambayo imepotea, ile furaha ambayo imetoweka, Mungu anataka kuirejesha.
God wants to restore it. Jesus is the peace.
Yesu ni amani.
He's the one who calms the storm.
Yeye ndiye ambaye aliweza kutuliza mawimbi.
There are people who are experiencing storms in their lives,
Kuna watu ambao wanapitia mawimbi maishani mwao, lakini tunamuitia Yesu ili kwamba akaweze kuyatuliza mawimbi hayo, ili kwamba akaweze kuondoa yale machungu ya kihisia, ili kwamba yale machungu ambayo umekuwa ukipitia
but we are calling on Jesus to calm those storms, to remove that emotional pain, that pain that we have been hurting, and so that we can be set free to serve the Lord.
akaweze kutuweka huru, ili kwamba tukaweze kumtumikia.
And so maybe to just go through how we can receive that healing.
Na maybe nipitie tu jinsi tunaweza pata huo uponyaji.
The first thing, let us put our trust in Jesus.
Kitu cha kwanza, tukaweze kumtumainia Mungu.
Jesus is the only one who is able to touch the hearts of men.
Mungu peke yake ndiye anayeweza kuguza mioyo yetu.
Maybe you are living with someone who is hurting you every day.
Pengine unaishi na mtu ambaye anakuumiza kila siku.
It's God who is able to touch them to make them change.
Ni Mungu tu anaweza kutumia kuguza huyo mtu na akaweze kubadilika.
It's the one who is able to change the whole situation.
Ni yeye tu peke yake anaweza kubadilisha hali.
The other thing is, what is the word over your situation?
Kitu cha pili ni kwamba, je, ni neno gani ambalo amenena juu ya maisha yako?
Cling on that word.
Shikilia hilo neno.
Cling on that word.
Shikilia hilo neno.
Even though that marriage seems like it's going to break,
Ijapokuwa hiyo ndoa imefikia kutawanyika, simama na neno la Mungu likaweze kukutia nguvu.
stand with the word of God to keep you strong. The other thing, express your frustrations to Jesus.
Lingine ni kwamba ukajiweke wazi yale maumivu yako kwa Mungu.
You see, when Jesus went to heal Lazarus,
Wakati Yesu alienda kumponya Lazaro,
the words that both sisters told Jesus,
maneno ambayo dada zake walinena,
they told him,
mambo ambayo walimwambia Yesu,
if you are here, our brother would not have died.
wapo ungekuwa hapa, ndugu yetu hangekufa.
If you are here, the situation could not be like this.
Wapo ungekuwepo, hali haingekuwa hivyo.
So it is okay sometimes to just go in the presence of God
Kwa hivyo ni wakati mwingine pia uingie katika uwepo wa Mungu na ukaweze kujiweka wazi, ukamwambie kwamba ni nini kile ambacho unahisi.
and express your frustrations. Just tell him exactly how you feel. You know, sometimes we are told, let us go and praise and worship.
Wakati mwingine tunaambiwa kwamba twende tukaimbe sifa na kuabudu, lakini kuna wakati unapata kwamba moyo unaugua.
But there is a time the heart is so paining. Just go before God and tell him exactly how you feel
Nenda tu mbele za Mungu, mwambie tu kile ambacho unahisi ndani ya moyo, ili kwamba ukaweze kupata uponyaji.
so that you can receive the healing. You know, even in medical world,
Najua hata katika mambo ya afya,
kiafya, the right diagnosis has to be made.
ile
Ugonjwa,
lazima ugonjwa ukaweze kutambulika,
so that the right treatment is done.
ili kwamba matibabu mazuri ama yanayofaa yakaweze kufanyika.
Praise the name of the Lord. So what I'm saying, it is also okay to just go before God and express our Situations.
Amen. Kile ambacho ninanena ni kuenda tu, ni kwamba ukaweze kuwa una uwezo wa kwenda mbele za Mungu na kumwelezea kila ambacho unahisi.
Even that time that you feel you don't feel like, that time you may feel you don't even have the energy to pray.
Hata ile wakati ambapo unahisi kwamba hauna nguvu za kuomba,
Just go and tell Jesus that.
enda tu ambie Yesu mambo hayo.
Because out of that is going to.
Pia hiyo unaenda kupona.
The other thing is have faith in him and his word.
Jambo lingine ni kuwa na imani kwake na kwa neno lake.
We have said let us cling to the word that Jesus has spoken over our situation.
Tumesema kwamba tukashikilie lile ambalo Mungu amenena kuhusu hali yetu.
Praise the name of the Lord. John 16:33 says,
Yohana 16 mstari wa 33.
I have told you these things
Nasema kwamba nimewaambia mambo haya ili kwamba mkawe na amani katika ulimwengu huu.
that you may have peace. In this world, you will have trouble.
Mtakuwa na matata, lakini jitie moyo,
But take heart, because I have overcome the world.
kwa sababu nimeishinda ulimwengu.
We are not alone.
Hatuko peke yetu.
Jesus has conquered.
Yesu ameshashinda.
Jesus has conquered for us.
Yesu ametushindia.
The battle is not ours.
Vita sio vyetu, ni vya Mungu.
It is for the Lord. That is the first. Secondly, the next thing to emotional healing is forgiveness.
Jambo lingine ni msamaha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We have said when it comes to emotional pain,
Tumesema kwamba wakati ambapo tunapitia machungu ya kihisia,
the major contributor is relationships.
jambo kuu ambalo linasababisha hiyo machungu ni mahusiano.
So relationships, it can be spouse, it can be parent, it can be friends.
Mahusiano anaweza kuwa mpenzi wako, anaweza kuwa mtoto wako, mama yako na kadhalika.
All those people who have hurt us.
Hao watu wote ambao wametuumiza,
To receive the healing from God,
ili tukaweze kupata uponyaji kutoka kwa Mungu, lazima tukawasamehe, lazima tuyaachilie.
we have to forgive. We have to let go. And when it comes to forgiveness,
Na tunapoangazia msamaha, inaweza kosa kuwa huku na kule,
it may not be two-way. It doesn't mean you, because sometimes you may forgive someone who doesn't care.
kwa sababu mara nyingine unaweza pata kwamba umemsamehe mtu mwenye hajali,
But you just do your part.
lakini fanya sehemu yako.
So let us forgive, because when we forgive, we let go of the anger,
Wacha tukaweze kusamehe, kwa sababu tukisamehe tunayaachilia hasira kuenda, tunaachilia machungu.
the bitterness, and when we don't forgive, we pile up that fire in our hearts.
Na wakati tunakosa kusamehe, tunaweza kurundika huo moto ndani ya moyo wetu.
Remember, the Bible says that we should actually love our enemies. You know those people who have hurt us, sometimes they are somehow like our enemies.
Kumbuka neno la Mungu linasema kwamba tukaweze kuwapenda watu wetu.
But the Bible says, love your enemies and pray for those who persecute you.
Biblia inasema kwamba tukaweze kuwapenda maadui zetu na kuwaombea wale ambao wanatudhihaki.
So let us forgive.
Wacha tukaweze kusamehe yule mtu ambaye amekuumiza,
That person who has hurt you, someone you had very high regard and they have hurt you,
yule mtu ambaye ulikuwa unamheshimu na amekukosea, wacha tukaweze kuwasamehe.
just forgive them. Maybe someone even disappeared with your money.
Pengine hata mtu alipotea na pesa zako, wasamehe.
Forgive them. Let us release them from our hearts
Wacha tukaweze kuwaondoa ndani ya moyo wetu ili kwamba tukapokea uponyaji.
so that we can receive the healing. And even when we talk about forgiveness,
Na tunapoongea kuhusu msamaha,
there is also self-forgiveness.
kuna pia msamaha wa kibinafsi.
There are people who live in pain because of probably things that they did,
Kuna watu ambao wanaishi katika machungu maybe kwa sababu ya mambo ambayo wenyewe walifanya,
and those things, they keep haunting them.
na hizo vitu zinaendelea kuwatia machungu,
And people have lived lives of regrets,
na watu wameishi maisha ya majuto,
feeling like, I wish I didn't do this.
wanasema kwamba laiti ningalijua.
Even having talked about emotional pain, probably we have also hurt other people.
Na hata kwa kuongelelea mambo haya ya machungu ya kihisia, kuna wale watu ambao pia sisi tumewakosea,
Pia sisi. So it is good if we know we hurt someone,
na ni vizuri tukijua kwamba tumewaumiza wengine,
and maybe you feel guilty about it, forgive yourself.
na inakuumiza ndani ya moyo, tafadhali jisamehe.
Forgive. Praise the name of the Lord. In the colleges, like where we are working, we are having a lot of young people even procuring abortions.
Katika vyuo hata Ambapo wanafanya kazi, tuna vijana wengi ambao wana afya wivu.
And you know, when they do that, there's a lot of emotional trauma that comes with that.
Na wakati ambao wanafanya mambo kama hayo, kuna machungu mengi ya kihisia ambayo inawatawala.
And probably there's someone who feels guilt of something of that. Because when we talk of killing, you can kill people emotionally, but you can also kill people physically.
Na kuna watu wengi ambao pia wanajutia mambo kama hayo, kwa sababu ukiumiza mtu roho pia unamuumiza kihisia.
So we are saying self-forgiveness. Let us forgive ourselves.
Kwa hivyo tukaweze kujisamehe,
Let us forgive others, forgive ourselves, and also ask God to forgive us.
tuwasamehe wengine, tujisamehe, na hata tuombe Mungu pia atusamehe.
And probably the last thing I just want to say,
Kitu cha mwisho ambacho ningependa kusema,
if you are under emotional pressure, you are feeling you have a lot of issues emotionally,
wakati ambapo unatambua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanakusonga kihisia,
it is still okay also to seek help.
ni vizuri kutafuta msaada.
It is also good to just reach out to someone
Ni vizuri kumfikia mtu
to share your issues.
na ukaweze kunena pamoja naye kuhusu mambo hayo.
You can speak to a friend, you can talk to a counselor,
Unaweza kushiriki na rafiki, unaweza ongea na mtaalamu
or even anyone you feel that you are comfortable with.
na mtu yeyote yule ambaye unahisi
Let us not allow ourselves to go down with all these pains.
Tusijiruhusu tukaweze kuumia na mambo kama haya.
Let us speak them out.
Wacha tukaweze kunena,
And I think as a church, let us also be responsible.
na sisi kama kanisa, wacha tukaweze kujukumika.
I have talked to quite a number of people severally.
Nimeongea na watu wengi mara nyingi,
And someone has told me, I didn't want to speak about it.
na mwingine aliniambia sikutaka kuyanena, kwa sababu wakati ambapo unaiongelea
Because when you talk about it, you'll hear it all over.
utaisikiza kila mahali.
So when people approach us with a lot of pains in their heart,
Kwa hivyo watu wanapotufikia na machungu katika mioyo yao,
please let us not take that opportunity to spread their issues to other people.
wacha tusichukue mambo hayo na kuweza kuyatangaza kila mahali,
Because people have kept things to themselves
kwa sababu watu wamejiwekea mambo,
because they don't even know whom to speak to.
kwa sababu hawajui wataelezea nani,
And when they speak, they know it's going to be everywhere.
na wakati wanapoyanena wanajua kwamba itakuwa kila mahali.
So let us be responsible.
Wacha tukaweze kujukumika.
I think I want to conclude.
Na nataka kutamatisha.
Praise the name of the Lord. So today we'll just be discussing about being healed emotionally.
Kwa hivyo leo tumeangazia tu kuhusu uponyaji wa machungu ya kihisia,
And I think each one of us,
na ninatumai kwamba kila mmoja wetu
we have ever been hurt.
tumeweza kuumizwa kwa njia moja au nyingine.
Some of us probably we have been able to solve it out.
Wengine pengine tumeweza kutoka ndani yake,
But there are quite a number of people who could be struggling with those pains up to today.
lakini najua wengine bado tunaendelea kung'ang'ana na hayo machungu.
But the message today,
Lakini ujumbe wa siku ya leo,
Jesus is able to heal our emotions.
Yesu anaweza kuyaponya machungu ya hisia zetu
And so that we can be free
ili kwamba tukaweze kuwa huru,
to serve him even at a higher level.
tukaweze kumtumikia hata kwa viwango vya juu.
You know, it's not good.
Si
We live with grudges,
vyema tuishi na machungu na uchungu.
with bitterness. It is good to just be released.
Ni vizuri tukaweze kuyaachilia.
So probably let us just stand up
Wacha tusimame.
and maybe just have a moment of reflection.
Wacha tukaweze kuyaangazia tu mambo ambayo tumezungumzia,
Let us just look at our lives.
tukaweze kuiangazia tu maisha yetu.
What pains do we have?
Je, ni vitu gani ambavyo viko ndani mwetu?
What are those things that make us feel so hurt?
Je, ni vitu gani ambavyo vimetufanya tukaumia ndani ya roho?
We want to surrender them to Jesus.
Tukaweze kuviachilia kwake Yesu, tukaweze kuachiliwa huru, ili kwamba tukaweze kumtumikia Mungu.
We want to be set free so that we can be able to serve Jesus. So briefly, we are just going to sing that song that says, I surrender all.
Tutaimba hiyo wimbo ambayo unasema kwamba I surrender all to Jesus.
And as we sing that song,
Na tunapoimba wimbo huu, nitakuwa namwalika mtumishi.
I'm going to invite Bishop.
That
ili kwamba akaweze kutuombea na yule mtu ambaye ako na jambo ndani ya moyo wake,
so that God can heal us.
ili kwamba Mungu akaweze kutuponya.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I surrender all. I surrender all. All to Him, my blessed Savior. I surrender. I surrender. I surrender to you, Jesus. I surrender. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior. I surrender. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Hallelujah. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwako, Mwokozi, natoa sasa. I surrender. I surrender to you, Jesus. To Thee, my blessed Savior. I surrender. Twende tu mbele za Bwana tuombe. Father, we exalt you, we give you glory, we give you praise. Mungu, tunakuja mbele zako jinsi tulivyo.
Kwa ajili ya neema zako na baraka zako kwa ajili yetu.
Tafakari neno lako Bwana, tuponye mizizi ya Bwana, tunaomba uponye kila mmoja wetu.
Tazama Yesu, wakati mwingine Jehova tukipata neno lako neno lako wakati mwingine Mfalme ambapo Jehova kusamehe Mungu na kuweza kutusamehe kwa mapya na Mtakatifu,
Mungu wetu, ukatuondolea machungu yote. Ukatuimarishe kwa nguvu zako ewe Bwana. We love you, Jesus. We exalt you, and we give you glory, we give you worship.
mwingine bali wewe Yesu, tunakuinua, tunasema asante.
There is none like you, Jehovah. You are mighty, you are everlasting, Jesus. We exalt you, Jesus. We praise you.
Wapendwa, tuko mbele za Bwana mchana wa leo. Kama umekuwa msikivu, umesikia Mungu akisema na wewe kwa njia iliyo wazi kabisa. Ulimwengu ambao tunaishi leo, mioyo yetu ina majeraha makubwa, majeraha mahali ambapo tunafanya kazi, wale ambao tunaofanya nao kazi wametuumiza katika mioyo yetu, na tuna hisia ambazo zimeumia. Tukiwaona tunasikia kuumia ndani. Kwenye boma zetu kuna vitu vimewahi kutendeka ambavyo vimetupa machungu ambayo unapoyasikia na kuyaona mambo hayo unasikia umeumizwa. Wengine wana